Mtazamaji wa Bona TV, tuko na Pili wa Kitimtim, mama wa vijora, lakini kwa hapa bonge moja la Sister Du. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona unacheka?
Amna unavyosema kwamba eti mama wa vijora. Afu sister du, mimi sio sister du.
Wewe kumbe nani?
Ah, mimi mwamba tu yani. Yani nipo tu yani.
Au sio?
Yeah.
Hivi ushai kuchambwa mara ngapi nje kwenye maisha ya kawaida?
Maisha ya kawaida yani huku kawaida kawaida, sio kwenye mitandao.
Mtu kuja kukuchamba
Kwa kweli hakuna. Wa kunichamba? Yani akaja amna. Yani ule uswahili kwanza unaouona ni kazi, sababu ndio inanipa jeuri mjini. Lakini apart from that, nje ya kamera mimi ni Gladness. Lakini kwenye kazi, kwenye sanaa, huyo ni Pili utakutana naye. Lakini kama hivi unavyoniona, mimi sio Pili, mimi ni Gladness. Kwa hiyo Pili na Gladness ni watu wawili tofauti.
hivi haiwezi kutokea mtu labda ana bifu na mwenzake mtaani pia vile vile akakutafuta, twende nataka kampani yako,
Hapana, hicho namba moja. Namba mbili, sikai mazingira hayo ya jirani yangu hajaniite. Mimi nakaa sehemu ambayo ukija lazima utoe taarifa mbili tatu na zipigwe simu nyingi kwanza ni kuconfirm kwamba na appointment na wewe.
au sio?
Yes.
Hivi we ni miongoni mwa dada wadangaji,
Hapana, mimi sidangi kwa sababu natafuta pesa zangu usiku na mchana. Na kitimtimu, ile kitimtimu ni ya kwangu. I'm a producer, I'm the owner. So sidangi.
au sio?
Na apart from that na business zangu nyingine tu.
Umekuwa ni dada fulani hivi wa kuchana live mtandaoni, yaani ukimwona mtu kidogo kakosea umechana umechana. Ulimchana sana Menina kipindi cha video zake zilivyo trend hivi, labda haikukuletea athari hivi watu kukusema au labda Menina kukumind,
Kusemwa ni kitu cha kawaida. Uwe ni star, usiwe ni star, utasemwa hata nyumbani kwenu huko, utasemwa hata barabarani, atatokea tu jitu lolote hata kwenye daladala likuseme tu huyu naye alivovaa. Kwa hiyo kusemwa ni jambo la kawaida. Na mimi naongea ukweli, hayo ni mawazo yangu, ni mtazamo wangu. Nakumbuka kuna siku Professor Jay alikuwa anafanyiwa interview, alitoa mtazamo wake kuhusu issue ya Harmonize na Diamond. Aka anasema kwamba watu walikuja wengi wakawa wanamtukana. Ila nilijifunza kitu kimoja kwenye ile interview ya Professor Jay. Alisema as long as tuko Tanzania, kila mmoja ana haki ya kutoa mtazamo wake. Kwa hiyo mimi ninavyosemaga vile, huo ni mtazamo wangu. Mtu achambe, anyanyue domo hapa kama cha ijaba, mimi wa siko, yani sipo, nishamaliza.
au sio?
Yeah.
Umekuwa sana unakuwa unatetea kabisa, yani wewe hujali wala nini. Nataka utie neno lako kwenye issue ya Tunda na Casto. Tunda ameongea sana kusema kwamba Casto anamfatafata, anamtumia message, tukaona screenshot zile kaziposti, lakini kwamba Casto akikaa na wana anamsema Tunda. Nataka uongee hapo.
Now, wewe mbona unanitia ubaya au umetumwa ndugu yangu?
Sijatumwa. Pili, wewe bwana mtu wa kuchana tu.
Okay. Hiyo issue nimeiona. Lakini iko hivi, baadhi ya wanaume, sio wote, baadhi ya wanaume mkiwa kwenye mahusiano labda mkaja mkaachana kutokana na reasons zozote zilizotokea, wanaume huwa ni watu ambao wanapendaga waone nimeachana na fulani, nataka afe, nataka afulie, nataka apauke. Yani iko hivyo. Lakini sisi hayo mambo ya zamani. Sasa hivi mwanaume akikuacha unamkomesha. Yaani unamkomesha, ukiamua unapita naye kama kishada, ukiamua wenyewe ndo unakuwa Beyonce, sio Beyonce wa Buza. Ukiamua, sorry. Ukiamua yani wewe mwenyewe ndo, yani ndo tunaendelea kwa sababu siku hizi wanawake wa mjini tuna hela. Kwa hiyo mwanaume wote asije akazani kwamba akituacha ndo ataona tumepauka, tumedidimia, mara tunataka kujiua. Hapana. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kama ni kweli hiyo issue Casto ndo anachokifanya ni mambo ya zamani na ni ushamba. Tena ushamba mbaya, ushamba wa kobe. Ndo ushamba huo mimi naweza nikasema. Kwa sababu kama mmeshamaliza mahusiano, wewe message, kwa sababu nimeziona message kabisa ndo zinamuonesha Casto yeye ndo anajipendekeza. Sasa anajipendekeza huku analia kama mtoto. Kwa washikaji tena anajimwamba fai. Anajimwamba fai kitu gani jamani? Huo ni ushamba tu, mkiachwa kubali kuachika, kila mtu aendelee na maisha yake. Hakuna haja ya mwanaume kumuongelea vibaya mwanamke uliokuwa una date naye. Na hakuna haja ya mwanamke kumuongelea vibaya mwanaume uliokuwa una date naye. Huo ni ushamba, waache tu.
Ulimuongelea Beyonce wa Buza, mchumba wa Mlela. Bede mnamuona mzuri, lakini unasema so Beyonce wa Buza. Kwa nini unasema so Beyonce wa Buza?
Kila mtu ana uzuri wake. Kila mtu ni mzuri na believe kila mtu ni mzuri.
Kabisa, na ajikubali kila mtu ni mzuri. Mimi nimependa kutumia lile neno kwa sababu ndo yani nitaeleweka haraka. Nikisema Beyonce ya Buza, yani watu wanaelewa, ni kodi, mtu anaelewa haraka haraka. Yeah, sio kwamba ni mbaya, no.
Juzi pia niliona video yako ulisema jamani, sisi tumetumia nguvu sana wasanii kutengeza majina yetu, lakini mtu anaweza kukushusha dakika moja tu. Uliamka na mudi gani ile juzi?
Kuna issue tu zilikuwa zinaendelea endelea tu, yani ambayo sizielewi elewi. Na pia ukiangalia ni ukweli, wasanii wengine tunaona wametoka Kaole, wamepata shida, wamelala kwenye mvua, tunawajua sanaa yao wametoka nayo mbali. Lakini unakuta kuna hizi mambo za kiki zilizokuja, au mtu tu ana kipaji chake kaamua anachamba wasanii ili sijui ajipatie pesa, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu tu anaamka anasema leo ngoja nichambe fulani. Sijui umeona? Na sisi pia ni binadamu, wasanii pia ni binadamu, tuna mood zetu siku nyingine, kuna siku hatujisikii, kuna siku tunajisikia kutukana, baba tunaweza tukatukana hapa Tanzania kukatokea giza. Lakini kuna ile kitu brand unaona bwana, anyway, acha tu nimwache, lakini vinatukwaza vile vitu. Kwa hiyo nikana tu na wa encourage wasanii wenzetu kwamba no matter what, hata mtu akuseme vipi, hata akufanye nini, wasiwe na ile isiwadidimize kwamba lakini mbona ninachofanya hichi, yani wasiwe na hiyo, yani kushne, kwa sababu wanajua walipotoka. Kuna wasanii wameenda kwa waganga, kuna wengine wamelala kwa waganga, kuna wengine wamevunja nazi njia panda, kuna wengine wamefanya vitu kibao ili jina lao liwe juu. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote paka yoyote eti aje afu ujisikie discourage afu hiyo, yani wasikaribishe depression.
Naomba cha mwisho waambie wale wa viongozi ambao I mean labda madirector ama producer ambao lazima wapewe rushwa ya ngono ili wamtoe mtoto wa kike.
Rusha. Hasa mtu kutoa rushwa ya ngono ni mtu, yani mwanamke tu mwenyewe. Mimi hata siwaambii chochote. Kama producer umeona msanii kaja ni mzuri, unatamani akupe ngono ndo umpe nafasi, mwambie. Hii ni Tanzania, hii ni hatuko Iraki kwamba hauruhusiwi kutoa kuexpress feelings zako. Kama producer umeona hii cast bonge la dem lataka nilitoe, acha niombe rushwa ya ngono ndo nimtoe. Omba. Sasa iko pale kwa huyo msanii. Kama ni msanii anayependa sanaa ndo atajua mwenyewe, ajichague, atoe rushwa ya ngono, afanywe, avurugushwe kama chapati za maji, kama chapati za kumimina, amalize aone kama atapewa hiyo sanaa. Kwa hiyo yule producer mimi namwambia aendelee tu kuomba hiyo rushwa ya ngono, lakini huyo msanii ambaye anataka hiyo sanaa ndo ajue anataka nini, na je akishatoa hiyo ngono ndio atatimiza malengo yake? Akishajiuliza hayo maswali mawili atapata tu jibu, atajua ampe ngono au a walk away, atafute njia nyingine ya kufanya sanaa.
Mimi nikushukuru kwa time yako. Alikuwa Pili kutoka kwenye Tim Tim, kaongea sana ya kwake ya moyoni. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.